Hapa ni katika chuo kikongwe cha muda mrefu kijulikanacho kwa jina la Kilimatinde Institute of Health and Allied Science, KIHAS. Chuo hiki kinapatikana umbali wa kilomita 19 kutoka Manyoni mjini. Utafika kijiji cha Kilimatinde hapa mkoani Singida. Chuo hiki kinamilikiwa na uongozi wa Kanisa Anglikana Tanzania Diocese ya Rift Valley. Kumbuka, unaweza kuwasiliana nao kupitia barua pepe kihasi@yahoo.com au nursingkilimatinde@yahoo.com. Lakini pia wanapatikana kupitia website yao ambayo ni www.kihasi.ac.tz. Lakini pia wanapatikana kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni pamoja na Instagram, Facebook pamoja na Twitter kupitia jina la KIHAS. Pamoja na kuzungumza na walimu lakini pia wanafunzi, tunaona baadhi ya fani ambazo zinatolewa chuoni hapa ni pamoja na utabibu, clinical officer, ustawi wa jamii, social work. Lakini pia fani nyingine ni pamoja na uuguzi na ukunga, nursing and midwives. Fani zote zinatolewa kwa muda wa miaka 3. Upgrading in nursing and midwives mwaka mmoja. Kumbuka, unaweza kuwasiliana nao pia kwa njia ya simu 0769988105 au 0719771833. Lakini waweza kuwapigia kupitia 0766904732. Na kukaribisha sana uungane nami kukitazama chuo hiki kwa undani. Jina langu naitwa Michael Woga.
Chuo hiki kinatoa masomo ya ukunga na uuguzi, lakini pia kinatoa masomo ya clinical officers kwa maana ya diploma ya udaktari, lakini pia chuo hiki kinatoa mafunzo ya social work kwa maana ya ustawi wa jamii. Ninapenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha Watanzania wote na wazazi ambao wana watoto ambao wamehitimu kidato cha nne wenye sifa za ufaulu wa masomo yale ya sayansi na masomo yale ya sanaa ili waweze kujiunga na chuo chetu hiki. Chuo chetu kina walimu wa kutosha waliofunzwa na wanaoelewa mbinu nyingi za kuwafundisha wanafunzi. Tuna walimu wakongwe pia. Chuo chetu hakina uhaba. Chuo chetu ni cha dini, lakini pia hakina udini. Mtu yeyote mwenye sifa za kujiunga na chuo hiki anakaribishwa kwa ajili ya kujiunga na chuo chetu cha Kilimatinde. Tuna kauli mbiu moja ya chuo chetu, we learn to practice, not to theorize. Ewe mzazi, mlete mtoto wako kwenye chuo chetu cha Kilimatinde. Asante.
Kwa majina naitwa Irene Matayo Masawe, ni mwanafunzi wa chuo cha uuguzi na ukunga katika chuo cha Kilimatinde. Chuo chetu kipo mkoani Singida, wilaya Manyoni, kata ya Solya, kijiji cha Kilimatinde. Chuo chetu kinatoa mafunzo ya uuguzi na ukunga, utabibu pia na ustawi wa jamii. Chuo chetu kina walimu wa kutosha wenye ngazi ya degree pamoja na masters. Pia chuo chetu kina maeneo ya kujifunzia ikiwemo ni hospitali iliyopo chuoni. Pia kuna sehemu maalum inayoitwa Skills Lab kwa ajili ya kujifunzia. Tunawakaribisha sana wanafunzi wote wanaopenda kujiunga na chuo chetu wenye sifa zifuatazo. Katika kozi ya utabibu na uuguzi na ukunga, mwanafunzi anapaswa awe na sifa zifuatazo. Kwenye physics awe na alama kuanzia D, kwenye chemistry awe na alama kuanzia D, kwenye biology awe na alama kuanzia D. Pia katika ustawi wa jamii awe na D4 za masomo yoyote isipokuwa masomo ya dini.
Habari zenu, kwa majina naitwa Sabrina Ibrahim, ni mwanafunzi wa ustawi wa jamii katika chuo cha afya na sayansi shirikishi Kilimatinde kilichopo wilayani Manyoni mkoani Singida. Mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo hichi. Kwanza mimi wakati nakuja hapa, kwanza sikuwa na ufahamu nini maana ya social work, ustawi wa jamii. Ni kozi ambayo nilikuja kusoma, lakini sikuwa niko aware na nini nimeweza kufanya kwenye jamii. Lakini baada ya kuja hapa nikakutana na walimu ambao wako aware na kila ambacho wanafundisha, nikajifunza, nikapata confidence ya kusema mimi nafaa kwenye jamii, nikitoka hapa nitafanya 1 2 3 kwa ajili ya jamii yangu ya leo na vizazi vijavyo. Kwa hiyo nawaalika vijana wenzangu pia kwenye kozi ambayo nasoma mimi, kozi zingine za afya, waje hapa kwa ajili ya kupata ujuzi ambao mimi nimenufaika nao sasa na nitaendelea kunufaika nao leo na kesho mpaka mwisho wa maisha yangu.
Kwa majina naitwa Benjamin Emmanuel Ntiruka, Ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika chuo cha Kilimatinde Institute of Health and Allied Sciences. Mimi ninachukua kozi ya Clinical Medicine na nategemea kutoka hapa nikiwa na ujuzi wa udaktari na utabibu. Chuo hichi kiko mazingira mazuri na tulivu kwa ajili ya kusoma na kwa ajili ya ufundishaji wa kitaaluma, kama vile motto wa chuo unavyosema kwamba we learn to practice not to theorize.
Asante, naitwa Pascalina Laiza, ni mkuu wa chuo cha Kilimatinde. Chuo hiki kiko mkoani Singida, wilayani Manyoni. Chuo kiko kilomita 20 kutoka Manyoni mjini na ipo kwenye highway ya kati ya Dodoma na Singida. Chuo hiki kinamilikiwa na Kanisa Anglikana chini ya Diocese ya Rift Valley kwa Askofu Bishop Lupaa. Chuo hiki kimeanza mwaka 1965. Kimeanza na kozi ya nursing na midwifery ngazi ya certificate, lakini sasa kina ngazi ya diploma kwa kozi zote tatu. Kozi ya kwanza ni hiyo nursing kama nilivyosema, ya pili ni ustawi wa jamii, ya tatu ni clinical medicine. Chuo kina mazingira mazuri ya kujifunzia, kina hospitali ambayo wanafunzi wao wana practice vizuri kabisa, tena kwa usimamizi wa madaktari, lakini pia na wagonjwa wa kutosha kwa ajili ya wanafunzi kujifunzia. Chuo kina walimu waliobobea katika kujifunza. Pia ni miongoni mwa shule ambayo ni kongwe katika utoaji wa elimu. Kwa hiyo ni mahali pazuri pa kupeleka mwanao anayetaka kujifunza.
Pengine sifa za mwombaji ni zipi hasa?
Ya sifa za mwombaji kwa kozi ya clinical medicine pamoja na nursing zinafanana. At least awe na alama D katika masomo ya sayansi, physics, biology na chemistry. Lakini kwa upande wa ustawi wa jamii awe na D4 katika masomo ambayo sio ya dini, bila kujali ni sayansi. Ya shule yetu pamoja na kuwa ni ya dini, lakini inachukua wanafunzi wa madhehebu yote bila kujali udini wowote, na tuna maadili mazuri. Wala hatukatazi mwanafunzi yoyote kusali anapotaka kusali. Muislamu atakwenda msikitini, makanisa mengine watakwenda kwenye makanisa yao. Kwa kweli ni mahali pazuri sana pa kupeleka mtoto wako. Kwanza hapana kelele. Yaani kama unaona mahali ambapo mwanafunzi anasoma kwa utulivu ni mahali hapa.
Okay, naitwa Jeniwa Kongola, mhasibu wa Taasisi ya Afya na Sayansi Shirikishi Kilimatinde. Chuo chetu kina kozi tofauti tofauti ikiwemo utabibu, alafu tuna manesi wakunga, lakini pia tuna ustawi wa jamii. Kozi ya utabibu ndo tumeanza, lakini kwa kozi ya social huu ni mwaka ambao ni ustawi wa jamii, huu ni mwaka wa tatu, lakini pia kwa manesi ambao ni wanafanya certificate tulikuwa tukitoa hapo nyuma, tumetoa kwa muda mrefu kwa sababu chuo ni kikongwe, lakini kwa sasa tunatoa diploma. Kwa hiyo chuo chetu kipo mkoani Singida, wilaya ya Manyoni. Kama unaenda Dodoma ni unashuka kituo kinaitwa Solya, ambacho ni kutoka hapo Solya mpaka Kilimatinde ni kama kilomita 2 hivi. Kwa bodaboda ni shilingi 1000 tu. Lakini pia chuo chetu kipo katika mazingira mazuri ya kusomea. Pia tuna ada ambazo ni za chini sana ukilinganisha na vyuo vingine. Pamoja na yote, tuna utoaji mzuri wa ada kwa wanafunzi ukizingatia uchumi wa watoto tunaowapata, wazazi wao wanatoka katika level mbalimbali za kimaisha. Kwa hiyo wanafunzi wanaruhusiwa kutoa mpaka ada kwa mwaka mara 4 kwa ada moja ili aweze kukamilisha. Cha msingi ni atoe kabla hajaingia mwaka mwingine wa masomo. Karibuni sana. Chuo chetu kina nafasi za kutosha na kina maadili mazuri kwa wanafunzi kujifunzia.
Mimi naitwa Abiti Venuta, ni Quality Assurance Officer, yani mdhibiti ubora kwa hiki chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Kilimatinde. Tunajitahidi sana kutoa elimu ambayo ni bora, ambayo inawaandaa graduates wetu kwenda Compete sana kwenye soko la ajira, kwa maana ya kwamba tunahakikisha kuwepo kwa vifaa vingi vinavyotosha, lakini pia kuitumia hospitali na jamii ambayo inatuzunguka kwa wanafunzi wetu kufanya mafunzo kwa vitendo, ili hata wanapoenda kufanya kazi waweze kufanya vizuri. Lakini pia tunajitahidi kuweka miongozo mbalimbali ikiwemo sera pamoja na mipango mikakati, yani strategic plan, ambazo zinatuongoza katika kutoa huduma ambazo ni nzuri ili kuhakikisha wateja wetu ambao ni wanafunzi wanapata huduma ambazo ni bora. Kwa hiyo mazingira yetu pia tunaboresha, huduma za ulinzi pamoja na vitu vingine vyote ambavyo vinahusu ustawi wa wanafunzi pamoja na wafanyakazi walioko hapa chuoni.
Changamoto kubwa ya vyuo vingi ambavyo vinaanzishwa nchini ni pamoja na ubora wa mazingira, lakini pia majengo na miundombinu mingine. Hili katika chuo cha Kilimatinde likoje?
Kuhusu majengo, sisi historia ya chuo inajieleza, ni chuo cha zamani, kwa hiyo hatuna changamoto ya majengo, lakini pia mazingira pia ni mazingira ambayo ni tulivu sana. Kama unavyoona chuo chetu kipo nje ya mji na kina eneo kubwa la kutosha, kwa hiyo wanafunzi wana uwanja mpana wa kusoma hata kama ni madarasani au nje. Kwa hiyo vifaa kwa maana ya miundombinu ipo mingi ya kutosha tu.
Kwa majina naitwa Nakanji Molel, ni mwalimu wa idara ya ustawi wa jamii hapa chuoni. Na katika kozi ya ustawi wa jamii tuna wanafunzi wa NTA level 5, level 4, level 5 na level 6. Na kwa mara ya kwanza mwaka huu ndo wanafunzi wamegraduate NTA level 6 na wamepata matokeo mazuri sana ambayo yamewawezesha wao kuendelea na elimu ya chuo kikuu. Nataka kuambia watu kwamba hii kozi kwanza ni nzuri sana, anaweza akasoma mtu, na tunasema kwamba ni multidisciplinary course ambayo inamwezesha mtu kuingia kwenye sekta yoyote katika taasisi mbalimbali kwenye serikali. Kwa hiyo mwanafunzi wa social work anaweza akafanya kazi sehemu mbalimbali, ndio maana tunasema ni multidisciplinary course. Kwa hiyo watu wasiogope kuja kusoma hii kozi kwa sababu ina mambo mengi sana na ina vitu vingi ambavyo vipo kwenye jamii. Kwanza kabisa hii kozi ya social work inamsaidia mtoto wa kike kujitambua, kwa sababu kwenye hii kozi ya social work tuna kozi mbalimbali ikiwemo gender. Kwa hiyo kwenye hii kozi ya gender mtoto wa kike atajifunza mambo mengi. Kwanza atajifunza kujiamini, pili atajifunza kujisimamia mwenyewe katika jamii. Kwa hiyo hii kozi inamuinua mtoto wa kike, ni purpose kwa ajili ya kumuinua mtoto wa kike kwenye jamii.
Kwa majina naitwa Barnabas Pastori, ni mlezi wa wanafunzi au Dean of Students katika chuo hiki cha KIHAS. Mimi kama msimamizi wa kitengo cha ulezi, kwanza kabisa ninawajibika kutoa ushauri. Kwa hiyo ofisi yangu muda wote huwa iko wazi kwa ajili ya wanafunzi ambao wana nia ya kuja kuomba ushauri kama wanatatizika mahali kwenye safari yao ya kimasomo. Lakini vile vile huwa ninawajibika kutafuta wanafunzi ambao ninaona wanalegalega kimaadili, na nikishagundua kwamba wana matatizo ambayo yanaweza yakawaletea hitilafu au kuwasumbua katika safari yao ya masomo, kwa hiyo ninawajibika kuwaita na kuwapa ushauri. Lakini mimi pia ni mwenyekiti wa kamati ya maslahi ya wanafunzi. Huwa tuna kawaida ya kukaa vikao na kujadili matatizo ya hawa wanafunzi na kuwasaidia, na huwa tuna kawaida pia ya kukaa nao hawa wanafunzi ambao tunahisi wana matatizo ambayo yanatakiwa yaangaliwe kwa ukaribu, ili mwisho wa siku kama timu ya walezi na wakufunzi tuweze kuwasaidia hawa wanafunzi waweze kufanikisha kile ambacho kimewaleta hapa. Nidhamu huwezi kuitenganisha na safari ya mafanikio katika nyanja yoyote ile ya maisha au katika safari yoyote ile ambayo mtu anatafuta toka sehemu moja kwenda nyingine, kwa maana ya kutafuta mafanikio, huwezi kutenganisha nidhamu na hiyo safari. Kwa hiyo vile vile kwenye safari ya kitaaluma, usipokuwa na nidhamu nzuri inarudi kukuathiri kwenye masomo, kwa sababu ile kutokuwa na nidhamu nzuri itakusababisha ukwazane labda na mwalimu, ukwazane na uongozi wa wa chuo, ukwazane na mzazi. Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa sababu hawa ni watu ambao wanakusaidia wewe, sio kwamba ukisha ingia shuleni ukawa mwanafunzi ukaanza kusoma basi it's about wewe mwenyewe. Kuna hawa watu ambao wanakusaidia, walimu, wafanyikazi wengine kama sisi walezi, kuna wazazi, kuna wafadhili, sponsors. Kwa hiyo usipokuwa na nidhamu nzuri ni kwamba hawa watu wanaweza wasiendelee kutoa support yao au wasiendelee kufanya kazi ya kukusaidia wewe jinsi inavyotakiwa kwa sababu huonyeshi nidhamu nzuri. Kwa hiyo hiyo inaweza ikakupelekea wewe kukwama kimasomo. So wakati mwingine wanafunzi wanafukuzwa vyuo kabisa kwa sababu ya utovu wa nidhamu ambao umekithiri. Wengine wanapewa suspension, wanakosa masomo wakati wao wanaendelea. Kwa hiyo kwa vitu kama hivyo mwanafunzi anaweza akalegalega sana kwenye safari yake ya elimu, na inatokea pia wanafunzi wana ndoto zao zinaishia njiani kwa sababu ya utovu wa nidhamu.
Na mara baada ya kutazama matukio yote ambayo yanapatikana katika chuo hiki cha Kilimatinde Institute of Health and Allied Science maarufu kwa jina la KIHAS, sasa na kuaga kutoka hapa chuoni. Ulikuwa nami Michael Woga. Usisahau kumleta ndugu, jamaa, mwanao, rafiki ili aweze kupata ujuzi na maarifa kupitia chuo hiki. Kwa heri na bye bye.